Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mungu. Tulipanga tukutane leo, lakini imempendeza yeye yale tuliyoyapanga kukutana yatimie. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Songwe. Tuliteuliwa 37. Tanzania wapo watu zaidi ya milioni 60. Mimi ni nani? Naomba nitumie fursa hii kwenye kikao chako ndugu Mneki, mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe. Ndugu Mneki, la pili nikukaribishe sana wilaya ya Songwe. Wilaya ya Songwe tuko salama. Amekueleza mwenyekiti wetu wa wilaya, amekueleza katibu wetu wa wilaya, amekueleza mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya. Lakini angekuwepo mbunge Mheshimiwa Mulugo pia angekueleza kwamba Songwe tuko salama. Na kwa nini nasema hivyo? Ndugu zangu, maendeleo yoyote yale yanatokana na mahusiano. Mkishikamana vizuri, mkipendana, mkafanya kazi kwa kushirikiana kati ya chama na serikali, mtafanikiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi itatekelezwa kwa vitendo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amefanya mambo makubwa sana kwenye wilaya ya Songwe. Mwenyekiti amesema tumejengewa hospitali ya kisasa ya thamani ya shilingi bilioni 3.5. Lakini kana kwamba haitoshi, tumeletewa vifaa tiba. Juzi tulienda kwa kamati ya ulinzi na usalama vyenye thamani ya milioni 247. Lakini ndugu Mneki, kwenye sekta ya maji mwenyekiti amesema sana, lakini nataka niseme ndani ya miaka miwili ya Mama Samia tumeletewa shilingi bilioni 8.5, fedha ambazo zimetumika kusambaza maji kwenye vijiji 41 kwenye wilaya ya Songwe. Tumezunguka hapo, mwenyekiti amesema, umeona lami, umeona taa za barabara. Tuna mradi ambao unasimamiwa na TARURA wa shilingi bilioni 2, kilomita 4 za lami. Fedha hizo nilikueleza zinajengwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo kwa mahusiano mazuri kati ya mbunge, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tuna barabara zinazosimamiwa na TANROADS. Kwa miaka miwili ya Mama Samia tumepokea shilingi bilioni 2.3, fedha ambazo zimetumika kujenga barabara. Lakini mwisho juzi tumepokea mradi, mwenyekiti wa halmashauri wewe ni shahidi, mradi ambao wilaya 7 pekee au halmashauri 7 pekee ndizo zilizopewa huo mradi, mradi wa upimaji vijiji ili muweze kupewa hati kule mliko. Wamekuja ofisini kwangu jana kunipa darasa, na zoezi hilo linaendelea kufanya utafiti kwenye vijiji ili mchakato huo uanze mara moja. Sisi Songwe ni nani? Tumpigie makofi Mama Samia. Ndugu Mneki, baada ya maneno hayo mafupi ya kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naomba nikuahidi mbele ya wajumbe hawa na katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mimi ni muumini wa mahusiano. Bila mahusiano hakuna kitakachokwenda. Naomba ndugu Mneki nikuahidi, sitakuangusha katika swala la kuunganisha chama pamoja.